Cha kujifunza sisi ni kujiepusha na matusi, kujiepusha na mazungumzo ya hovyo na mabaya. Leo hii unaweza kukuta mtu anabishana na mwenzie, mabishano tu ya kawaida, tayari asharusha nini? Tusi. Anaongea na mwenzake, tayari ameshaambatanisha na tusi. Mwingine ashaambatanisha na laana, mwingine ashaambatanisha mpaka na kumtukania mama yake na baba yake. Hili halipendi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema min akbaril kabair, katika madhambi makubwa, yani miongoni mwa madhambi makubwa kabisa, an yal'ana ar-rajulu abah, ni mtu kumlaani baba yake. Qila ya Rasulullah, akauliza Mtume wa Allah, vipi inawezekana mimi nikamtukana baba yangu? Akamwambia, mnashangaa katika hilo? Ha. Ni vile mtu atakapomtukania mtu baba yake au mama yake, alafu yeye akamjibu. Ikitokea umemtukania mtu mzazi wake akakujibu kuhusu mzazi wako, wewe ndio uliomtukana nani? Mzazi wako, na umemlaani mzazi wako, sio yeye. Vipi? Kwa sababu wewe umemtukana, amekasirika, ndio akakutukania baba yako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza, anatuambia miongoni mwa madhambi makubwa ni sisi kuwatukana wazazi wetu, na hili ndilo ambalo limetamalaki katika jamii yetu. Ni kiasi gani imekuwa ni jambo rahisi chepesi, kama vile tu maji ya kunywa. Unamtukania mtu mzazi wake na yeye anakujibu kama vile asalamu alaikum wa alaikum salam, yani umemtukania mama yake na yeye anakujibu kama asalamu alaikum wa alaikum salam, yani chepesi tu. Wewe una madhambi makubwa na umemlaani mzazi wako. Kwa Muislamu hapasi kuwa na mdomo wa kutukana tukana, hapaswi kuwa na mdomo wa kuwafanyia watu na kuwatamkia maneno ya kifedhuli. Sio kisa tu wewe umeishi bandarini, ukifanya kazi bandarini. Nani alikwambia ukifanya kazi sana bandarini unakuwa ni mtu wa matusi? Kwa sababu tu wewe unafanya kazi ya daladala. Nani alikwambia ukiwa konda wewe unatakiwa utukane unavyotaka? Nani alikwambia wewe ukiwa ni mfanyakazi wa sokoni utukane unavyotaka? Nani alikwambia wewe ukiwa ni dereva wa bodaboda wa malori utukane unavyotaka? La hasha wakalla. Uislamu hatutaki kutukana tukana. Wazazi wa leo tuwatukana tu watoto wetu, tunawalaani tu. Muislamu si mwenye kulaani, na laana ina tabia mbili: ima iende moja kwa moja kwa yule uliomlaani, au ikagonge ikurudie wewe mwenyewe. Na ndio hivi ilivyo, haijapatapo kwenda bure laana. Utakaye mlaani ima imwendee, na kama hana haki ya kulaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakurudia mwenyewe.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki.